Naomba uipokee. Bwana Yesu asifiwe. Pokea zawadi hii. Upendo kabisa. Tunawapenda. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua kuna vitu vinaweza vikakutokea kwenye maisha lakini ukashindwa jinsi hata la kufanya au la kuongea. Lakini zaidi ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa ajili yako mama ambaye umejitoa kuweza kutoa kwa ajili ya watumishi wa Mungu na ameweza kutubariki mioyo yetu. Tumejisikia vizuri. Mungu awabariki. Zaidi ya yote tuzidi kuishi maisha ya kumpendeza Mungu na maisha matakatifu, ili siku moja tusitupe sadaka zetu bure, bali sadaka zitakapokwenda kuwepo ndipo na mioyo yetu itakapokwenda kuwa huko. Tuishi maisha ya kumpendeza Mungu, tuishi maisha matakatifu kama familia, tusaidiane, familia ya Kristo, tutiane nguvu katika safari hii ya kwenda mbinguni. Mungu awabariki, awajalize. Hata wakina baba waliokunjua mikono yao kuwasaidia wakina mama, wengine hawakuwa na michango, lakini walisimama pamoja na wake zao. Mungu awaone katika shughuli zenu, abariki kazi za mikono yenu, awakumbuke. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Labda tumkaribishe dada mkubwa aseme kwa niaba. Huyo anaitwa Jonathan Manupa. Huyu ndio dada mkubwa wa Vila Manupa. Naona najifunza kubeba watoto. Ngoja aseme.
Bwana Yesu asifiwe. Tunawashukuru, tunawapenda sana, tunawaombea mlipotoa, Mungu akawazidishie baraka tele na tele. Mungu awabariki sana.
Mwenyekiti, nikushukuru na wamama wote mliokuja hapa. Kuna wengine wamekaa huko, sio wa ECC. Ukitembea polepole mpaka ufike, picha imeisha. Amina. Mungu awabariki sana. Nilikuwa nataka tu nijibu risala hii nikiwa na wamama wote hapa, mwenyekiti. Sawa mwenyekiti. Jambo la kwanza nikushukuru mwenyekiti na kamati yako kwa kazi nzuri mlioifanya tangu Jumatano. Tumepokea mafundisho makubwa sana. Amina. Mafundisho makubwa yamebadili maisha ya mioyo ya watu. Tangu Jumatano tumemsikiliza mhubiri, tumesikiliza mafundisho ya ndoa, vijana wamefundishwa wa kike na wa kiume. Kwa hiyo mwenyekiti, kazi yako na kamati yako ni nzuri. Amina. La pili ni mshukuru Mama Kilimba, sikukosea kusema chunga wanawake. Amina. Analo neno jema. Alafu nishukuru mtu mmoja ajitambue kwamba yeye ni mtumishi na kukazia tu, fikeni mfundishwe. Hakuna mwanamke anayejua kuliko wote. Una mapungufu, kutana na wenzako muweze kushiriki pamoja kwenye idara hii kukusaidia mambo ya nyumbani kwako. Haleluya. Mimi ni washukuru wa mama kwa zawadi yenu. Mungu awabariki sana. Maana nasema Mungu awabariki, hamtaki kusema. Sasa mmeshanipa, hata kama mnaionea wivu, si imekuwa ya kwangu. Haleluya. Mungu awabariki kwa kile mlichokifanya, na wale Wasiotoa ni wasii, mtoage na nyie. Nimwagize yule mwasibu wenu mzuri sana Shose Ramadhani, na naomba hiyo sadaka mlionipa mnipe na majina waliotoa, ili niwe na waangalia wamama wanasema baba tunakupenda sana. Jicho langu likuangalie vizuri. Wangapi wananipenda sana? Haleluya wamama. Nitaona kwenye karatasi. Amina. Nitaona kwenye nini? Sisi wenye rambo ukifiwa, misiba yote, msiba ukiisha, unakabidhiwa daftari. Unaanza kupitia nani alichanga, nani alikwepo, ili na wewe siku ikitokea unamjibu vile. Ila sisi hatuna malipizi, ila ukweli jicho langu litakutizama, na ikitokea bahati nzuri umekutana na mimi nitakwambia hukufanya vizuri. Na mimi ni muwazi kwa sababu naenda mbinguni. Ambao hamkufanya vizuri, kafanyeni vizuri, nafasi bado ipo. Haleluya. Mungu awabariki. Nisiwe na mengi, mrudi basi kwa ushujaa. Mmefanya vizuri. Praise team, nimemwona Mama Kiula